Contact us now.
La Polisi mkoa wa Geita linapenda kuwajulisha kwamba hali ya ulinzi na usalama ndani ya mkoa imezidi kuimarika, na hii ni kutokana na operation na misako mbalimbali na ushirikiano mzuri kati ya Jeshi la Polisi, jamii na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Katika kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi mkoa wa Geita kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 imepata mafanikio makubwa ya kesi ambazo zilipelekwa mahakamani. Jumla ya kesi zilizopelekwa mahakamani ni kesi 423, na kati ya kesi hizo 423, kesi 157 zimepata ushindi. Na kati ya kesi hizo ambazo zimepata ushindi ni kesi za ukatili wa jinsia na watoto. Kesi mashuhuri ya ambayo imetupa mafanikio ni kesi ya ubakaji ambayo ilikuwa inamuhusu Mabula Maduhu dhidi ya serikali. Huyu Mabula Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Shinyanga A wilaya ya Mbogwe, ambaye alimbaka mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu kwa imani za kishirikina kwamba akimbaka huyo mtoto basi atapata utajiri, ambapo mganga alimshauri ambake mtoto wake wa kumzaa mdogo, na wakati huo alikuwa na mtoto wa mwaka mmoja na nusu. Alivyorudi nyumbani akamwambia mkewe, akamtuma mkewe sokoni, akampa shilingi 5,000 na yeye akambakiza na akamwambia niachie mtoto nimwangalie. Mama alivyorudi ndio akakuta mtoto yule amebakwa, na alimtilia mashaka mume wake. Kwa hiyo tulimkamata, na katika mahojiano alikiri kufanya ukatili huo kwa binti yake mdogo, kwamba ameshawishiwa na mganga wa kienyeji kwamba ndio njia ya mafanikio yake. Kesi hii imeisha mahakamani kwa mafanikio makubwa, ambapo mahakama ya wilaya ya Mbogwe imemtia hatiani na imemfunga kifungo cha maisha jela. Lakini kesi ya pili ambayo pia ni kesi ambayo ilileta mvuto kwa jamii na ni kesi ya kubaka pia, ni kesi inayomhusu Kulwa William ambaye alikuwa na umri wa miaka 27, mkazi wa Lulembela wilaya ya Mbogwe, ambaye alimtorosha mwanafunzi wa darasa la saba mwenye umri wa miaka 16 kwa lengo la kumuoa. Baada ya mahakama ya wilaya kujiridhisha pasipo na shaka, mtuhumiwa huyu amefungwa jela miaka 30. Kwa haya ni mafanikio, lakini pia ni funzo kwa wale wote ambao wanawaachisha masomo wanafunzi na kuwaoa au kuwaozesha, lakini pia ni funzo kwa wale ambao wanaofanyia ukatili watoto wadogo. Hali ya ulinzi na usalama Geita imeimarika, na maanisha kwa sababu utakumbuka kipindi kama hiki mwaka jana tulikuwa na matukio mengi na makubwa sana ya kiuhalifu na tumeyadhibiti kwa asilimia kubwa sana, isipokuwa changamoto inatokea kama tukio hili ambalo linahusisha walinzi wengi wa Geita. Kutokana na jiografia tulionayo, tuna changamoto sana ya wageni kutoka nchi zinazotuzunguka, lakini kutokana na hayo wamelowea. Kwa hiyo wengi wanakuja na kuomba ajira kama walinzi, na wakiomba ajira kama walinzi, mwisho wa siku wanageuka na kuwa wahalifu. Kwa hiyo mhalifu anapokuwa chumbani kwako, jeshi la polisi linaweza likafanya juhudi nyingi kumdhibiti, lakini mhalifu unaye chumbani kwako, mke wako. Kwa mfano, tuna tukio la uhalifu ambalo mume ameua mke wake au mke ameua mume wake. Ni tukio ambalo ni la kijamii zaidi, na as long as tupo kwenye jamii, hatuwezi kusema kwamba 100% hata huko Ulaya ambako wana utaalamu hakuwezi kutukia tukio la kihalifu, lakini tumepambana kwa kiasi kikubwa, na mimi nasema kwa kinywa kipana, Geita ni shwari. Matukio moja moja yanatokea, hatuwezi kukataa, lakini kazi kubwa imefanyika na kama wananchi mnaitambua na mnaiona, isipokuwa kama ambavyo nimeshaeleza. Lakini hata hili tukio tayari tumeshaamua wahalifu, chanzo ni nini na wanaohusika ni nani, wanakamatwa na wanaendelea kukamatwa, Na ndio maana naongea kwa kinywa kipana kwamba wananchi wawe na amani, Geita sasa ni shwari.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.